Na niko na shabiki kutoka Mbuzini. Mbuzini iko Pemba bila shaka.
Iko Unguja.
Iko Unguja Mbuzini ambako anasema mbuzi ndio wanakotokea huko. Tumsikie bwana nani na
Mimi kwa majina naitwa Ibrahimu Daudi maarufu Alikasusi.
Alikasusi.
Maarufu Alikasusi.
Umevaa jezi ya Simba, ni shabiki wa Simba.
Kindakindaki.
Nyama kabisa.
Nimeagizwa mimi na ninatoka kwenye tawi la wazee wa Mbuzini. Wazee wa Mbuzini wameniambia hivi, zile mbuzi ambazo waliziogopa Yanga ndio zitakazokuja kumkandamiza leo Mwarabu. Zile mbuzi ambazo waliziogopa Yanga ndizo zitakazokuja kuwakandamiza leo Waarabu. Wazee wa Mbuzini, lile goli moja lililopatikana kipindi kile Zanzibar, wao ndio walilipika. Mzee ndio huwa anafanya kila kitu. Wale wanasema ni wazee wa Mbuzini. Sasa wazee wa Mbuzini, Yanga aliogopa nini?
Mbuzi.
Aliogopa mbuzi.
Na wazee.
Akaogopa na nini?
Wazee wa kuku.
Aliogopa wazee, akaogopa mbuzi. Sasa mimi natokea tawi la wazee wa Mbuzini. Sasa wazee wa Mbuzini, wale wazee ndio waliotengeneza mambo leo Mwarabu anakufa ngoma tano.
Wanapiga magoli matano.
Yamepikwa kwa macho yangu na yaona pale jamaa anafungwa magoli, anafungwa. Yaani mpaka nikaanza kulia pale. Nimelia sana alivyokuwa akifungwa yale magoli. Yaani kile likipigwa shuti, au akaanza kupiga shuti likaingia ndani. Hajakaa sawa, Kibdini akaingia ndani. Amekuja kuwa sasa anaitwa Mpanzu. Mpanzu amepiga shuti hiyo imeingia. Mpira tumeshacheza zamani ushaisha. Tumebakiza kuja kuchukua tu.
Kwa hiyo kafu watoto kombe.
Yaani kama ningekuwa mimi ndo mwamuzi mkuu sasa hivi ningesema sherehe zianze tu, wa mashabiki wa Simba wakabidhiwe kombe lao waondoke.
Mbona mashabiki wenyewe wa Simba hawapigi kelele, hawana vibe kama hivi? Sio kwa
Kubwa.
Waarabu wanakufa kamba ngapi?
Anakufa kamba tano.
Tano.
Anakufa kamba tano.
Na zimepikwa na wazee wa wapi?
Zimeshapikwa na wazee wa Mbuzini. Wazee wa Mbuzini wamepika goli tano kwa macho yangu nimeyashuhudia.
Magoli matano ya ubaya ubwela.
Magoli matano ya ubaya ubwela, mawili yamefungwa na mchezaji mmoja tu. Lakini hiyo nawapa homework, mtamuona mwenyewe. Lakini wamefunga magoli mawili mchezaji mmoja, kipindi cha kwanza mchezaji mmoja akafunga magoli mawili.
Kwa
Hii tunabeba.
Amesahau kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Leo zile pasi zile zinapita sijui kwenye moto gani, ambao moto ule unaweza ukayayusha hata chuma leo.
Pasi lula.
Yaani pasi zake leo anaweza akatoa hat-trick. Sorry. Anaweza akatoa pasi zisizopungua 3 mpaka 2 kwenye mechi ya leo.
Ambapo magoli.
Na ukikaa vibaya kwenye mipira ya adhabu, kichwa chako kina macho kaka.
Kwa hiyo leo ubaya tu.
Leo
Leo
basi wewe nyanyuka tu.
Leo ubaya
Mwingi sana hiyo mshikaji.
Mambo ni mwendo wa roho mbaya.
Yaani kamati ya Roho tuko hapa. Yaani leo kinachofanyika leo ni ubaya ubwela, kamati ya Roho mbaya yote iko hapa leo.
Bwana mashabiki, yes, mashabiki wa soka wa hapa Zanzibar wame Bila kusahau.
Simba pamoja na bila kusahau. Bila kusahau.